Sema madufu haya ni mambo ya kina mama, mambo ya kina mama. Yaani mwanamume kushika dufu akapiga, kachukua jambo la kina mama. Ni mithili ya mwanamume amevaa dera, ni mithili ya mwanamume ameonekana amepaka wanja au kapaka lipstick. Jambo hili halikuhusu, jambo la mwanamke hili. Mbona waingilia mambo ya kina mama? Akasema wadarbu bidufi linniswani laysa bihi qubhun wala siyama in kana an sababi. Kupiga dufu, wadarbu biduf laysa bihi qubhun, kupiga dufu ni jambo halina ubaya, halina ubaya kwa wanawake, wala siyama in kana an sababi, sana sana au hasa hasa ikiwa wanawake hao wanapiga dufu kwa sababu zao maalum, mfano harusi zao au kusherehekea Eid, yaruhusiwa wao kupiga madufu. Akasema walinisai qadaya yakhtasisna biha, na wanawake wana mambo yao maalumu, wanahusika wao tu kwenye mambo hayo, duna rijali, kinyume na wanaume hawaingii. Kalabsi alkhazzi wadhahabi, kama vile kuvaa nguo ya hariri, kama vile kuvaa dhahabu. Haya ni maalumu kwa akina mama. Kadhalika kupiga matwari na kupiga madufu. Nani huyu? Mwanazuoni wa Kishafii Ismail ibn Abi Bakri ibn Abdullah ibn Ibrahim Abu Muhammad Ash-Sharji Al-Husaini Ash-Shawiri Al-Yamani Ash-Shafi'i.